Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, amesema pesa za mkopo zinazotolewa na halmashauri sio za kununulia madela, kufanyia sherehe na kununulia chakula. Badala yake wananchi wanatakiwa kubuni miradi na kuzirejesha fedha hizo. Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo wakati wa shughuli ya kukabidhi mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 70 kwa vikundi 44 wilayani humo na kueleza kuwa baadhi ya wanufaika wakipata mikopo hiyo ndio maisha yao hubadilika kwa fedha hizo kufanyia kazi nyingine, kama mwenyewe anavyofafanua.
Mnaopokea mikopo hii, nawaomba sana kila wakati usichukue hizi hela ukaenda kununua dera, ukaenda kufanya sherehe ya mtoto maulidi, usichukue ukaenda kumtambia jirani yako, usichukue, yani usifanyie kitu chochote nje ya malengo ya huu mradi ambao umeomba pesa. Naomba sana, tunapotoa mikopo hii, ina maana lengo la serikali ni kuona mnainuka kiuchumi. Naomba sana wanawake wenzangu, tusimwangushe Mama Samia.
Aidha, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Handeni Fredi Mponda Chuma kwenye hafla hiyo amesema zaidi ya shilingi milioni 51 kutoka katika asilimia 10 ya mapato ya halmashauri ya mkopo huo yamepotea mikononi mwa vikundi 43 vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao ni wadaiwa sugu kwa kushindwa kurejesha fedha hizo.
Tuna vikundi vidaiwa sugu 43 ambavyo kwa jumla vinadaiwa shilingi milioni 51,500,000 ambazo zingerejeshwa zingesaidia wajasiriamali wengine ambao wapo wanasubiri kusaidiwa. Hata hivyo, halmashauri imeshawapatia vikundi hivyo notice ya kuchukua hatua za kisheria dhidi yao kwa kukaidi mwito wa kurejesha fedha hizo kwa hiari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amewataka wananchi wenye vikundi vilivyopatiwa mikopo hiyo kuhakikisha vinarejesha ili ziweze kuwanufaisha na wengine, na wale ambao hawakurejesha fedha hizo serikali itawachukulia hatua.
Rai yangu kwenu msiende kuwa kama vikundi vile 44 ambapo ni wadaiwa sugu, wanadaiwa milioni 51. Inawezekana kama wangerejesha fedha zile kwa wakati, maanake leo tungekuwa na kundi kubwa ambalo linakwenda kupata mikopo. Kama ambavyo tunasimamia mpewe mikopo, hatutasita kusimamia wale ambao hawarudishi.
Hata hivyo, baadhi ya wanakikundi wameelezea sababu zinazopelekea makundi hayo kushindwa kurejesha fedha za halmashauri za mkopo kwa muda uliohusika, huku pia wakiishukuru serikali kwa mikopo hiyo.
Wengi wanashindwa, wana mikopo mitaani kwao inaingiliana, huku amekopa, huku amekopa, mwisho wa siku anashindwa. Ifanyike kuwasaidia ni kwamba asilimia ya wanawake wengi huwa sisi tunawavuta kwenye vikoba, waingie kwenye vikoba kwa sababu vikoba ni mkopo ambao hauna riba.
Tunapongeza uongozi wa kutupatia kiwango hiki cha pesa ili kuweza kujikwamua kimaisha. Sisi kama vikundi tunaahidi hizi pesa tunazopatiwa na halmashauri tutaenda kuzifanyia vile vitu ambavyo tulivyoandika katika mikataba yetu.
Hadi Juni 30 mwaka huu, halmashauri ya mji wa Handeni imefanikiwa kutoa mkopo wa shilingi milioni 61.5 kwa vikundi 30 vya wanawake, vijana na walemavu. Kutoka hapa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.